Sana kwenye ofisi zetu za Megaplex Podium. Kwa mara nyingine tunakuletea somo linalohusu ngozi. Sasa kwenye upande wa ngozi ni kwamba yako mambo mengi sana ambayo ni kwamba yanasumbua, yako mambo mengi sana ambayo ni kwamba mtu binafsi ni kwamba anatakiwa yafahamu, lakini sasa kutokana na asili ya shughuli zetu tunazozifanya nyingi, wakati mwingine ni kwamba hatupati muda wa kukaa na wataalamu kwamba kutuelimisha kuhusiana na upande wa ngozi zetu. Ni kivipi ni kwamba tuzitunze, ni kivipi pale ambapo ni kwamba zimeshakuwa na shida, ni vitu gani tuvitumie au tuvifanye kwa ajili ya kuzirudisha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ofisi za Megaplex Podium zimekuandalia DVD ambayo hata kama ni kwamba utakuwa umechoka, umekaa pale pamoja na familia yako katika TV yako, ni rahisi ni kwamba kwanza kujifunza na kujua ni kwamba ni kitu gani uanze kukifanya ili ni kwamba ngozi yako iwe katika hali nzuri. Sasa labda ni kwanza nikupe maana ya ngozi. Ngozi ni mlango wa kwanza mkuu ambao unaunganisha kati ya mwili pamoja na mazingira ya mtu yaliyomzunguka. Nikisema mazingira ya mtu, ninaongelea kwa habari ya mazingira yote, yaani hapo unapoishi, kwenye shughuli zako, unapokuwa kwenye gari, unapokuwa kwenye sehemu zenye vumbi, mazingira yote yaliyokuzunguka, jua linalo unakopita kila mara, hasa vyote hivyo ni kwamba ni tunachukua ndo mazingira yako yaliyokuzunguka. Sasa vyote hivyo ni kwamba vinakuwa na athari sana kwenye upande wa ngozi yako pamoja na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo ngozi ndio kiunganishi kikuu kati ya mazingira ya ndani pamoja na mazingira ya nje. Sasa ngozi yenyewe ni kwamba inakuwa na sehemu kuu tatu ambazo ni za muhimu sana kwa upande wa afya ya mwili kwa ujumla. Sehemu ya juu tunaita epidermis, na sehemu ya kati ya ngozi tunaita dermis, na sehemu ya mwisho ya ndani tunaita subcutaneous. Sasa sehemu ya juu ambayo ni tunaita epidermis, hii ni sehemu ya ngozi iliyojengwa na seli zilizokufa. Hizi ni seli ambazo tayari zimekufa, lakini ndo zinasaidia kwa ajili ya kinga, yani inakuwa ni kinga ya ngozi. Na hii sehemu ya juu ya ngozi inakuwa inabadilika kila baada ya siku 28. Yani ni seli ambazo ni kwamba zinapukutika, alafu sehemu ya katikati ambayo ni kwamba tunaita epidermis inatengeneza seli nyingine ambazo ni kwamba zinakwenda kuziba zile ambazo ni kwamba zimepukutika. Kwa hiyo ili ngozi yako ni kwamba iwe na kinga ya kutosha, inahitaji ni kwamba epidermis ni kwamba iwe imejengeka vizuri. Na sehemu ya pili ya ngozi tunaita dermis. Hii ni sehemu ya kati ya ngozi au tunasema ni sehemu ya ngozi halisi. Na kwa nini tunasema kwamba ni ngozi halisi? Kuna sababu za kwa nini tunasema vile. Tunapokuwa tunaongelea kuhusiana na ngozi, hii ndio sehemu ambapo ni kwamba vyakula vyote, vyanzo vyote vya ili ngozi yako ni kwamba iwe ni nzuri vinapatikana pale. Mfano, katika sehemu ambayo ni kwamba tunaita epidermis ni pale ambapo ni kwamba ni viriba vya hewa vinapatikana pale. Kwa hiyo ili uchafu katika mfumo wa hewa ya carbon dioxide, mfumo wa hewa ya carbon monoxide ni kwamba itoke katika ngozi yako au katika mwili wako, basi ni kwamba viriba vyake ni kwamba vinakuwa vinapatikana katika hiyo sehemu ya kati ambayo tunaita epidermis. Lakini kingine kinachopatikana pale ni viriba vya maji. Yaani panakuwepo na matenki yanayokuwa yamejazwa maji. Haya yanasaidia sana kwenye upande wa mtu kutoa jasho. Kwa hiyo kile kipindi ambapo ni kwamba vile viriba vinakuwa na maji ya kutosha, ni pale ambapo ni kwamba ni jasho, pale ambapo ni kwamba unakuwa unafanya kazi kidogo au unapoingia katika mazoezi, mwili wako unaweza ukatoka jasho, na hii jasho linasaidia kwa ajili ya kwenda kuondosha uchafu ambao ni kwamba umezalishwa katika mwili wako. Na kingine kinachopatikana katika ngozi ya katikati ni mafuta ambayo yanasaidia sana kwa ajili ya kulainisha ngozi yako, tunayaita sebum. Hiyo sebum ni ya muhimu kwamba hata kama ni kwamba hujapaka mafuta mengine juu, ni rahisi ngozi yako ni kwamba ikaendelea kubaki na ung'avu, ni kwa sababu tayari ile sebum ina uwezo wa kuzalisha mafuta ambayo ni kwamba ni mazuri na yanasaidia kwa ajili ya kuendelea kung'arisha ngozi yako. Na bado si tu kung'arisha, bado ni kwamba inakuwa na vyakula kama antibiotiki ambazo zinasaidia sana kwa ajili ya kulinda ngozi yako ni kwamba isishambuliwe na magonjwa.
Lakini kingine kinachopatikana katika ngozi ya kati ambayo tunaita dermis, panakuwa pana miisho ya neva za fahamu, yaani tunaziita nerve endings. Sasa hizo ni sehemu ambazo ni zinasaidia sana kwa ajili ya kutengeneza mawasiliano kati ya mazingira ya nje pamoja na mazingira ya ndani, yaani ubongo pamoja na mwili kwa ujumla na mazingira yaliyokuzunguka. Kwa hiyo endapo kama zile neva za fahamu au miisho ya neva za fahamu katika ngozi yako ya katikati zinakuwa zimejengeka vizuri, ni rahisi mwili wako ni kwamba kuwa na mawasiliano sahihi. Kwa hiyo endapo kama imetokea mfano fungus katika ngozi yako, imetokea vitu kama amiba au magonjwa yote ambayo kama inatokea katika ngozi yako, ni rahisi ubongo kupata taarifa na kutuma jeshi la kwenda kuzuia sehemu ile. Lakini kingine ambacho ni kwamba kinapatikana katika ile ngozi ya katikati ni mishipa midogo midogo ambayo tunaita capillaries. Hizi zinasaidia sana kwenye upande wa kujenga, kurudisha, kuleta damu ya kutosha na kusaidia kwa ajili ya kuleta chakula cha kutosha, ni kwamba kwenda kuitengeneza ngozi yako pamoja na zile seli za ngozi pamoja na tishu, ili ni kwamba zirudi katika hali ya kawaida. Lakini cha mwisho ambacho ni kwamba kinapatikana pale tunaziita tissues. Hapa ni kwamba kuna kuwepo na lymph, ambazo ni kwamba zile lymph zinasaidia sana kwa ajili ya kuzalisha ni kwamba kemikali ambayo inasaidia sana kwa ajili ya kwenda kuondosha uchafu katika mfumo wa wadudu ambao ni kwamba pengine ni kwamba wangeingia katika mwili wako wangekusababishia magonjwa. Kwa hiyo hayo yote ni kwamba yanapatikana katika ngozi ya katikati ambayo tunaita dermis. Kwa hiyo uone kwamba kuna umuhimu kubwa sana wa kuilinda ile ngozi ya juu ili ngozi ya katikati ni kwamba isije kawa na shida yoyote, alafu ni kwamba ikapelekea ni kwamba vyote ambavyo ni kwamba nimevitaja hapo juu ni kwamba vikawa na shida katika mwili wako. Lakini sehemu ya tatu ya ngozi yako ni ile ambayo tunaita subcutaneous, ile ni ngozi ya ndani. Hii subcutaneous tunasema ni magara ya ngozi. Haya magara yanakuwa na vyakula vyote, ikiwa inamaanisha kwamba vyakula vyote vinavyohitajika kwa ajili ya ujenzi wa ngozi vinapatikana kwenye magara ambayo ni kwamba yapo katika ngozi ya katikati ya mwisho, yani ngozi ya ndani ambayo tunaita subcutaneous. Kwa hiyo magala ya chakula, magala ya damu, magala ya antibiotiki, magala ya lishe zote ambazo zinapatikana kwenye upande wa zinazohitajika kwenye upande wa ngozi yako zinapatikana kwenye hiyo sehemu ya ndani ambayo tunaita subcutaneous. Kwa hiyo haya yote ni kwamba ni ya muhimu na ni muhimu kutunza sehemu zote, yani ya juu na ya katikati pamoja na ya ndani, kwa sababu hiyo ndio inasababisha ni kwamba ngozi yako ni kwamba iwe na afya bora. Sasa baada ya kuona hizo sehemu kuu tatu za ngozi, sasa hebu tuje kwenye upande wa kazi za ngozi, kwamba zipo kazi kubwa sana pamoja na muonekano, kwa sababu watu wengi sana ni kwamba tumekumbatia kwenye upande wa muonekano tu. Kwa hiyo ndio maana ni kwamba mtu ni kwamba akipata kitu kama kovu anahangaika sana ili ni kwamba muonekano wake ni kwamba urudi katika hali ya kawaida. Lakini kikubwa sana pamoja na muonekano, ziko kazi kubwa sana ambazo ni kwamba ni kama zisingefanyika hizo, inawezekana kwamba mwili wako ndani ukawa na athari kubwa sana, ikiwa inamaanisha kwamba afya yako itakuwa kwenye uhatarishi endapo kama sehemu ya juu ni kwamba itakuwa tayari kwamba ina shida zaidi kwenye upande wa ngozi yako. Sasa cha kwanza ambayo ni kwamba ni kazi ya ngozi ni kuondosha uchafu katika mwili. Kama tulivyoona, miili yetu ni kwamba tunakula vyakula vingi, tunavuta hewa ya oksijeni, lakini baada ya kuvuta hewa ya oksijeni, wakati wa chakula kinapokuwa kinaunguzwa, ni kwamba mwili unazalisha hewa mbaya ambayo tunaita carbon dioxide pamoja na hewa nyingine ambayo tunaita carbon monoxide. Sasa hewa zote hizo ni kwamba zinapokuwa ziko katika mwili ni uchafu pamoja ni sumu ambazo ni kwamba zikibaki kwa kipindi kirefu zinaweza ni kwamba zikazalisha magonjwa mengi sana katika afya ya mtu binafsi. Sasa ngozi ina uwezo wa kuondosha ile hewa, ina uwezo wa kuondosha hata na mafuta ambayo ni kwamba yamezalishwa ambayo ni kwamba sio mazuri, ili ni kwamba yatoke katika mwili wako, ni kwamba katika mfumo wa jasho. Kwa hiyo ndio hapo inahitajika ni kwamba ngozi yako ni kwamba hiwe inatoa jasho, walau kuweka utaratibu wa kila siku kutoka jasho, ili ni kwamba isaidie kwa ajili ya kwenda kufungua vile viriba vya hewa, na hapo ni kwamba itasaidia sana kwa ajili ya ngozi yako kutoa uchafu. Lakini kingine ni kiunganishi cha mwili pamoja na mazingira ya nje, kwamba mazingira ya nje ni kwamba yanakuwa na vitu vingi sana.
Kuna kuwepo na uchafu ambao ni kwamba tunakuwa umetuzunguka. Kuna kuwepo na vitu vingi sana vilivyotuzunguka katika mfumo wa bacteria, katika mfumo wa fungus, katika mfumo wa vitu vingi sana, kemikali ambazo ni kwamba tunazipata katika maji, kemikali ambazo tunazipata wakati ni kwamba tunavuta hewa, kemikali tunazozipata katika shughuli zetu za kila siku. Sasa hili mwili wako ni kwamba huwe na upokee taarifa sahihi kwa habari ya mabadiliko yanayotokea katika mazingira yaliyokuzunguka, ni kwamba hizo zote ni kwamba taarifa ni kwamba zinapatikana kupitia kwenye ngozi yako. Kwa hiyo endapo kama ngozi yako ni kwamba itakuwa na neva za fahamu zilizo nzuri, ni rahisi ni kwamba ubongo ukawa unapata taarifa zozote, na hiyo ni kwamba ikakusaidia kwa ajili ya kuendelea kukulinda dhidi ya mazingira ambayo ni kwamba yanakuwa yanabadilika kila mara. Lakini kitu kingine ni ujenzi wa vitamini D. Pamoja ni kwamba hii vitamini kwamba tunaipata katika vyakula vyetu vya kila siku, lakini bado ni kwamba wakati mwingine kwamba haitoshelezi. Sasa ngozi yako ni kwamba ina uwezo wa kujenga hiyo vitamini pale ambapo ni utakuwa kwenye mazingira ambayo yanasaidia kwa ajili ya kutengeneza kemikali ya kujenga hiyo vitamini katika mwili. Ni hapo ni kwamba tunashauri kwamba kwa wale ambao wanafahamu kwamba miili yao inawezekana kwamba katika vyakula vyao hawapati vitamini D ya kutosha, basi jua la kuanzia saa 1 mpaka saa 4 ni kwamba kuna kuwepo na kemikali ambayo ni kwamba ni nzuri, ambayo inasaidiana na zile kemikali ambazo zinapatikana katika mwili na zinasaidia kwenye ujenzi wa vitamini D. Lakini kingine ni kuzuia mionzi ya jua ambayo ni kwamba inawezekana kwamba ikawa na athari katika ngozi ya mtu pamoja na afya ya mtu kwa ujumla. Kwamba kama tunavyofahamu, jua linakuwa na mionzi mingi sana. Na katika hiyo mionzi kuna kuwa na hiyo mionzi ambayo ni kwamba inakuwa ni mibaya na kuna ile mionzi ambayo inakuwa ni mizuri. Lakini mionzi iliyo mibaya ni kama mionzi ya X-ray pamoja na ultraviolet. Hii ni mionzi ambayo ni kwamba ikiingia katika mwili ina uwezo wa kubadilisha mfumo wa DNA za seli na baadaye ni kwamba ikazalisha zile ambazo tunaziita oxidant na baadaye ikapelekea mtu ni kwamba kuwa na magonjwa kama ya saratani. Kwa hiyo ngozi ina uwezo wa kuzuia hiyo mionzi, na pale inapoizuia ni kwamba tayari ni kwamba inakuwa imeshakuondoshea ni kwamba kutopata magonjwa kama hayo ya saratani na magonjwa ya ngozi mengine. Lakini kingine ni muonekano wa mtu. Kama tulivyosema ni kwamba ngozi ndo inasababisha ni kwamba mtu ni kwamba hawe na muonekano mzuri. Sasa endapo kama ngozi yako ni kwamba imeshaharibika, tayari ni kwamba hata na muonekano wa mtu ni kwamba utaharibika. Lakini kingine ni kuzuia wadudu wanaosababisha magonjwa, kwamba ngozi inakuwa ina kinga kubwa sana ambayo inazuia ni kwamba mazingira yoyote ambayo utakuwa umeingia, kama itakuwa na wadudu ambao ni kwamba ni wabaya, basi kuna kuwepo na antibiotic ambayo ni kwamba inakuwa ni kinga ya mwili ili kuzuia ni kwamba wale wadudu ni kwamba wasiwe na athari katika upande wa afya yako. Lakini cha mwisho ni kurekebisha joto la mwili pale ambapo ni kwamba tumeingia katika sehemu ambazo ni kwamba zinakuwa na joto, basi ni kwamba ngozi inakuwa na viriba vya maji ambavyo vinasaidia sana kwa ajili ya kuzalisha jasho, na lile jasho linasaidia sana kwa ajili ya kutengeneza lile joto la mwili la ndani ni kwamba lisibadilike kulingana na mabadiliko yanayotokea katika mazingira yaliyotuzunguka. Kwa hiyo hizo ni kazi za ngozi, na kwa kuziona hizo ni kwamba pamoja na kama nilivyoongea kwamba muonekano, basi ni kwamba inabidi ni kwamba mtu binafsi ni kwamba aone kwamba hizi kazi kama ni kwamba hazijafanyika vizuri katika mwili, athari zake ni kwamba katika afya ya mtu ni kwamba zinakuwa ni kubwa sana. Sasa baada ya kuona kazi za ngozi, sasa tuje kwenye upande wa athari ambazo ni kwamba zinaweza katokea pale ambapo ni kwamba mtu ni kwamba hajaijali ngozi yake, au ni vitu gani ambavyo ni kwamba vinaweza ni kwamba vikapelekea ni kwamba huyo mtu ni kwamba akawa na athari kwenye upande wa ngozi. Cha kwanza, athari ya kwanza ni kwamba inatokana na jua, kwamba mazingira yaliyotuzunguka, jua linaweza ni kwamba likapelekea ni kwamba ngozi zetu ni kwamba zikawa na shida kwa sababu ya kuwepo kwa mionzi ya X-ray pamoja na ultraviolet. Lakini kingine ni mazingira yaliyotuzunguka, nyumba zetu zilizo tunakoishi. Kuna watu ambao wanaishi katika nyumba ambazo ni kwamba hazina madirisha ya kutosha. Kwa hiyo wakati wa usiku, wakati kile kipindi ambapo ni kwamba watu wamefunga madirisha na watu wamelala, ni kwamba inawezekana kwamba ikapelekea ni kwamba pakazalishwa kemikali ambazo ni kwamba zinakuwa na shida, na hizo ni kwamba zikapelekea ni kwamba ngozi ya mtu ni kwamba ikawa na shida, yaani magonjwa. Lakini kingine ni vyakula ambavyo ni kwamba tunakula. Kuna vyakula ambavyo ni kwamba ni tayari vimetoka katika viwanda ambavyo vimezalishwa kutokana na kemikali, hivyo ni vyakula ambavyo ni kwamba vinakuwa na shida katika upande wa mwili kwa ujumla, afya yake pamoja na ngozi, afya yake. Lakini kingine ni vinywaji ambavyo tunakula vyenye kemikali. Viko vinywaji mfano kama soda ambazo ni kwamba ukizitumia kwa kipindi kirefu ni rahisi ni kwamba kutengenezea magonjwa mengi sana katika upande wa ngozi yako. Kwa hiyo vinywaji tuvitumie, lakini kikubwa sana ni kwamba ni kuwa na tahadhari ni vinywaji vipi ambavyo tunakuwa tunavitumia na vimetokana na vyakula vipi. Lakini athari nyingine kwa inatokana na vipodozi ambavyo kwa mtu anavitumia, kwamba viko vipodozi vingi sana ambavyo vinakuwa vimetokana na vitu ambavyo vinakuwa ni asilia, ambavyo ni vizuri kwenye upande wa ngozi pamoja na afya kwa ujumla. Lakini viko vipodozi ambavyo ukivitumia vina athari kubwa sana katika upande wa ngozi, hasa vipodozi vilivyotokana na kemikali. Kuna vipodozi ambavyo ni kwamba ni watu wanavitumia vinachubua ngozi. Mfano, kuna vipodozi ambavyo vimetokana na madini ya mercury ambayo ni zebaki. Lakini viko vipodozi vingine ambavyo vimetokana na madini ambayo yanaitwa hydroquinone, na katika hivi vipodozi kuna vipodozi vinaitwa colorants. Kwa hivyo vyote hivi ni kwamba vina athari kubwa sana katika mwili kwa sababu vinakwangua ile ngozi ya juu ambayo tunaita epidermis, na ikishaondolewa ile, ina maana kwamba huyu mtu ni kwamba anakuwa na ukilema wa ngozi, anakuwa na ngozi mbili, yaani dermis pamoja na subcutaneous. Kwa hiyo kwa kuwa na ukilema kwa kipindi kirefu, inawezekana kwamba ikawa na athari kubwa sana kwenye upande wa afya ya mtu pamoja na ngozi kwa ujumla. Kwa hiyo hii inawezekana kwamba ikapelekea ni kwamba mtu ni kwamba kuwa na magonjwa ya saratani. Na athari nyingine kwamba inatokana na stress, yaani misongo ya mawazo ya mara kwa mara. Kuna watu ambao wanakuwa na mawazo kutokana na shughuli zao wanazozifanya, labda ofisini kwao, labda familia zao, labda biashara zao. Sasa ile misongo ya mara kwa mara ina athari kubwa sana kwenye upande wa afya ya ngozi ya mtu. Na ndio maana kwamba mtu ni kwamba akiwa na mawazo ya mara kwa mara, baadaye ni kwamba anashangaa ni kwamba anakuwa na vitu kama pimples, yani anakuwa na chunusi nyingi sana. Sasa ile ni kwamba ni athari ni kwamba inatokana na zile hormones ambazo ni kwamba zinakuwa sio nzuri zinazoanza kuzalishwa katika mwili, zaidi hormones ambazo zinaitwa cortisol. Kwa hiyo hormones hizi zikiendelea kuongezeka katika mwili, inakuwa ni kemikali mbaya katika mwili ambayo ni kwamba inaanza kuharibu seli za mwili, ambapo ni kwamba inazalisha vitu vinaitwa oxidant. Kwa hiyo baadaye huyo mtu ni anaweza akawa na tatizo la saratani na magonjwa kama hayo na vitu kama vidonda vya tumbo, lakini athari kubwa sana moja kwa moja ni kwamba inaonekana kwenye ngozi ya huyo mtu. Lakini athari nyingine ni pale ambapo ni kwamba maji ambayo ni kwamba mtu anayatumia. Kuna maji ambayo ni kwamba tunayatumia, labda ni kwamba maji ambayo ni kwamba wameweka kemikali nyingi ambayo inawezekana kwamba ikawa na athari moja kwa moja kwenye upande wa ngozi ya mtu. Mfano, maji ambayo ni kwamba inakuwa na kemikali ambazo tunaziita chlorine. Chlorine kiasilia ni asidi. Kwa hiyo ile chlorine katika maji ni kwamba ikiongezeka kwa sana, ni rahisi ni kwamba yale maji mtu ni kwamba akiyatumia kwa kipindi kirefu ni kwamba ikawa na athari moja kwa moja katika ngozi ya mtu. Lakini kuna maji mengine ambayo ni kwamba ni maji ya bahari ambayo ni kwamba ina athari moja kwa moja kwa sababu kwamba inakuwa na chumvi nyingi sana, na zile chumvi moja kwa moja ni kwamba zinakwangua seli za ngozi, na baadaye ni kwamba unakuta ni kwamba ngozi ya mtu inakuwa na magonjwa. Lakini kingine ni sigara, kwamba wale wanaovuta sigara mara nyingi ni kwamba ukiangalia ngozi zao ni kwamba zinaharibika, au tuseme ni kwamba zinanyauka haraka sana. Lakini kinachokuwa kinatokea ni kwamba mtu anapokuwa anavuta sigara, athari ya kwanza ni kwamba inaanzia kwenye mapafu ya mtu huyo, kwa sababu mapafu ndio yanatusababisha ni kwamba tupate oxygen ya kutosha. Ina maana kwamba ni mabadilishano ya hewa zote, yaani oxygen, carbon dioxide pamoja na zile hewa ambazo zinakuwa zilikuwa hazijaunguzwa vizuri, tunaziita carbon monoxide, ni kwamba zinatokea katika mapafu. Sasa katika mapafu kama yatakuwa yameshaharibiwa kwa sababu ya ule mnato unaotokea katika yale mapafu yake kutokana na sigara, ni kwamba inawezekana kwamba huyu mtu baadaye ni kwamba hii athari ni kwamba ikaanza kuonekana kwenye ngozi moja kwa moja. Lakini tukumbuke kwamba ngozi pia ni kwamba inasaidia sana kwa ajili ya kwenda kuondoa moja kwa moja hewa zilizo mbaya, carbon dioxide pamoja na carbon monoxide. Kwa hiyo kama huyu mtu ni kwamba anavuta sigara mara kwa mara, ni rahisi ni kwamba baadaye ni kwamba akajikuta ni kwamba ni ngozi yake ni kwamba inanyauka au inakuwa na vidonda ambavyo kwa tunaviita vidonda ndugu ambavyo haviponi, kwa sababu kinga ya ngozi ambayo tunaita antibodies pamoja na zile antibiotic katika ngozi ni kwamba zinashuka, baadaye ni kwamba huyu mtu ni kwamba anakuwa na shida ya ngozi. Lakini kingine ni vileo vya kupindukia. Kuna watu ambao wanatumia vileo, tena wakati mwingine ni kwamba bila kujiuliza ni kwamba hivi vileo ni kwamba vimetokana na vitu gani, Kemikali gani ambazo zimetumika kwa ajili ya kutengeneza vile vileo. Vileo vina athari kubwa sana zaidi hata kwenye kiwango cha maji kinachopita katika ngozi ya mtu. Kuna kitu kimoja kinaitwa antidiuretic, kwamba unapokuwa unatumia vileo, kinachotokea yale maji ambayo ni kwamba yangebaki kwenye viriba vya ngozi ni kwamba yanakwenda kupita moja kwa moja kwenye figo ya mtu. Kwa hiyo maji mengi yanapita kwenye figo na kiwango cha maji kinachopita katika ngozi ya mtu kinakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo ni rahisi huyo mtu baadaye ni kwamba ngozi yake ni kwamba ikaanza kunyauka na baadaye ni kwamba ikawa na shida ya kuwa na magonjwa mbalimbali. Lakini kingine ni vyakula vya viwandani, kwamba vyakula tunavyovila vya viwandani mara nyingi ni kwamba inabidi kwamba tuvizuie, kwa sababu vyakula vingi ni kwamba wamevitunza kwa kutumia kemikali nyingi ambazo ni kwamba hizo kemikali ni kwamba zinakuwa na side effect kwenye upande wa ngozi ya mtu pamoja na afya ya mtu kwa ujumla. Kwa hiyo pamoja na matumizi ya hivi vyakula, lakini hakikisha ni kwamba ni vyakula unavyovitumia vingi ni vile ambavyo ni kwamba ni asilia. Lakini kingine ni dawa za hospitalini ambazo ni kwamba tunazitumia mara kwa mara, na zaidi ni kwamba hasa ni kwamba inaonekana pale ambapo mtu ni kwamba anatumia dawa za hospitalini bila kuhakikisha ni kwamba anapata lishe ya kutosha. Na wanasema kwamba katika afya kwamba ukila dawa bila kuwa na chakula cha kutosha, dawa katika mwili ni sumu. Lakini kama una chakula cha kutosha katika mwili, ni kwamba dawa katika mwili ni kwamba haina kazi. Kwa hiyo tukumbuke kwamba pamoja na kutumia dawa pale ambapo ni kwamba ni tatizo limeingia katika mwili, kuna umuhimu wa mtu binafsi ni kwamba kuhakikisha ni kwamba anakula chakula cha kutosha cha kwenda kuosha uchafu wote ambao umezalishwa na zile dawa. Tunafahamu kwamba dawa yoyote ambayo ni kwamba unakula ya hospitalini ambayo imetokana na kemikali inakuwa na athari ambazo ni kwamba sio nzuri kwenye upande wa afya ya mtu, na athari hizo moja kwa moja zinaonekana kwenye ngozi. Zaidi watu wengi sana waliotumia hizo dawa, wengine wanakuwa na magonjwa kama ya allergy. Kwa hiyo hizo ni athari za madawa. Na cha mwisho ni vyakula ambavyo ni kwamba vimetokana na caffeine. Kuna vyakula ambavyo kwa tunavijua kwamba vimetokana na caffeine. Caffeine ni kwamba tunasema kwamba inasaidia sana kwenye upande wa kuondoa maumivu, na ndio maana kwamba kuna vidonge ambavyo kwamba vinakuwa na caffeine, kuna dawa ambazo kwamba zinakuwa na caffeine, lakini bado ni kwamba caffeine ni kwamba inakuwa na athari kubwa sana kwenye upande wa ngozi pamoja na afya ya mtu kwa ujumla. Caffeine zinapatikana kwenye soda, caffeine zinapatikana kwenye kahawa. Zote hizo ni kwamba zinakuwa na athari kubwa sana kwenye upande wa afya ya mtu, lakini athari yake ni kwamba inaonekana moja kwa moja hata kwenye ngozi ya mtu. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo ni kwamba vinaathiri ngozi moja kwa moja. Sasa baada ya mtu kuwa amepita katika athari hizo, kuna magonjwa ambayo ni kwamba inawezekana yakatokea, ni kwamba ambayo ni kwamba yakaanza kumwathiri huyo mtu. Sasa kwenye magonjwa ni kwamba kuna magonjwa mfano kama ya saratani, kama tulivyoona. Saratani inawezekana ikasababishwa na vitu vingi: jua, mawazo ambayo ni kwamba mtu anakuwa nayo ambayo tunaziita stress, lakini pia pamoja na vipodozi ambavyo kwa mtu anakuwa anavitumia, lakini kingine ni vyakula ambavyo ni kwamba mtu anakuwa anapendelea kuvila. Vyote hivi vinaweza ni kwamba tukapelekea mtu ni kwamba akawa na matatizo ya saratani. Lakini kingine ni sigara pamoja na vitu kama bangi ambavyo ni kwamba watu ni kwamba wanavitumia sana, kumbe vina athari kubwa sana kwenye upande wa ngozi ya mtu pamoja na mwili kwa ujumla. Kwa hiyo inawezekana ni kwamba ikazalisha oxidant katika mwili, na kama mwili wake ni kwamba hauna antioxidant za kutosha, huyo mtu ni kwamba anaweza akapata tatizo la saratani. Lakini kingine ni kuzeeka mapema. Wako watu ambao ni kwamba katika ngozi zao uzee ni kwamba unatokana kwamba mwili wako unaharibu seli nyingi kuliko unavyotengeneza. Tunasema kwamba mtoto mdogo anapokuwa bado ni mdogo, mwili wake unazalisha seli nyingi kuliko zile seli ambazo ni kwamba zinakufa. Lakini unapoingia kwenye ukijana ni kwamba mwili wako unaharibu seli kulingana na zile seli ambazo zinakuwa zinatengenezwa. Ina maana kiwango cha seli zinazokufa ni sawa na kiwango cha seli zinazotengenezwa. Lakini mtu anapoingia kwenye uzee ni pale ambapo ni kwamba ni seli zinazokufa zinakuwa ni nyingi kuliko seli ambazo zinakuwa zinatengenezwa katika mwili. Tunasema degeneration inakuwa ni kubwa kuliko regeneration. Sasa wale ambao wanatumia vitu kama mfano sigara, wale watu ambao wanatumia vitu ambavyo kama ni vipodozi vibaya, inafika kipindi ambapo ni kwamba seli zinazokufa katika ngozi yake zinakuwa ni nyingi kuliko zile seli ambazo zinakuwa zinazalishwa na ngozi ile. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba huyo mtu ni kwamba anaonekana amezeeka mapema, lakini kwa sababu tayari tatizo ni kwamba limetokana na hizo athari ambazo ni kwamba tumeziona hapo awali. Lakini kingine ni mipasuko ya ngozi, kwamba kwa sababu tayari huyu mtu anapoanza kuharibu ngozi, yani epidermis, dermis pamoja na subcutaneous, hizo sehemu tatu za ngozi, Ni kwamba inawezekana hata na viriba vya maji vikaanza kuharibika. Inawezekana viriba ambavyo ni kwamba vinakuwa na mafuta ambayo tunaita sebum vikaanza kuharibika. Hasa vikiharibika kwa kipindi kirefu sana, inawezekana baadaye ni kwamba ile ngozi ya mtu ni kwamba isipate vyakula vya kutosha, baadaye ni kwamba huyo mtu ni kwamba akawa na athari ya moja kwa moja, mipasuko pamoja na vidonda ambavyo tunaviita vidonda ndugu katika ngozi yake. Lakini kingine ni fungus, kwamba matumizi ya maji ni mazuri, lakini kikubwa sana kwamba ni kuangalia kiwango cha maji ambayo unakitumia alafu na ubora wake. Yako maji ambayo ni kwamba yanakuwa na fungus, na ndio hapo ni kwamba tunashauriwa kwamba maji ambayo ni kwamba tunayatumia wakati mwingine ni kwamba ni tuyachemshe, au kama ni kwamba hayajachemshwa ni kwamba hakikisha ni kwamba ni hayo maji ni kwamba yamekuwa treated, kwa sababu kuna maji ambayo ni kwamba ukiyatumia yanakuwa na fungus na ngozi yako kama ni kwamba haina kinga ya kutosha, ni rahisi huyo mtu ni kwamba akawa na matatizo ya ngozi moja kwa moja. Haya madhara ni kwamba inawapata wakina mama sana, wanakuwa na magonjwa mengi sana zaidi kwenye magonjwa ya hizi fungus sehemu za siri, na yanawasumbua sana. Ni kwamba inafika kipindi ambapo ni kwamba hayo magonjwa yanapelekea ni kwamba mtu ni kwamba kuwa na magonjwa ya zinaa, lakini kwa sababu ni kwamba ni fungus ambayo ni kwamba imetokana na maji pamoja na vile vitu ambavyo anakuwa anavitumia kila siku. Lakini pia ni kwamba fungus ni kwamba inawezekana kwamba ni ikashawishiwa kutokana na vipodozi ambavyo kwamba mtu ni kwamba anavitumia. Kwa hiyo ndio inashauriwa kwamba vipodozi unavyovitumia hakikisha ni kwamba ni vipodozi ambavyo ni kwamba ni asilia. Lakini kingine ni upele pamoja na makovu ambayo ni kwamba hayaponi.